Kwako, tumerudisha kwako vile vyote tulivyo navyo. Tumeona wewe ndiye unaoshe hata yale mema mengi ambayo umeshakwisha kuyafanya, ili kabla tujaomba vitu vipya utukumbushe kwamba wewe upo na tayari umeshafanya mengi ambayo kama wanadamu tunapaswa kuyakumbuka na kuyatazamia na kuyaheshimu, na kupitia hayo tukaone ukuu na uzuri wa utakatifu wako. Asante Bwana kwa sababu kupitia ibada hii utajipatia mazao mengi, utawavuta wengi kwako. Na tunapoanza kuimba, neno lako litatusafisha. Yesu yuko hapa, utukufu wake uko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, atasema nasi na atatuongoza katika njia za haki, maana yeye ndiye mwalimu wa walimu. Atatuvusha kwenye majaribu, atatuvusha kwenye bonde, atatuvusha kwenye moto, atatuchomoa kwenye miamba na mishale ya adui, miale michafu ya adui. Silaha zinazopigwa kuangamiza maisha yetu hazitakuwa na mamlaka, kwa sababu mioyoni mwetu, vifuani vyetu na kwenye paji za nyuso zetu tumezibeba chapa za wokovu, chapa za Kikristo. Asante Mtakatifu kwa kutambua uwepo wako. Tunapiga makofi tukisema karibu mahali hapa na utamalaki. Asante Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua tenzi namba 117, Tufani inapovuma. 117. Tuimbe wote tufani. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Sema tena, tufani, tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu. Oh, unificha, cha unificha adui hatani hata unificha, unificha mkononi. Oh, unificha, cha unificha adui hatani hata unificha, unificha mkononi. Pengine kuna tabu, pengine kuna taabu yani songeza kwa oh, naijua, naijua si hasirani ya mapenzi. Oh, unificha. Paza sauti yako, imba. E adui, oh, unificha, unificha mkononi. Oh, unificha, oh, adui hatani pata, Wakiniudhi nami nikisumbuka, Ee Mungu, Mungu atavigeuza vyote viwe. Oh, unificha. Paza sauti yako, imba. Adui, adui unificha, unificha mkononi. Oh, unificha. Adui, adui hatani unificha, unificha, unificha mkononi mwake. Niishipo duniani, niishipo duniani nitufani daima. Oh, anilindapo rohoni nitakasa. Oh, unificha. Imba kwa sauti. Adui, adui hatani. Oh, unificha, unificha mkononi. Sema tena, unificha. Adui, unificha, unificha mkononi. Oh, unificha, hata jioni ya leo anakuficha adui hata unificha, unificha mkononi. Oh, unificha, unificha, adui, adui. Oh, unificha, unificha mkononi mwake. Mmeona iwe vema leo niweze kusimama mahali hapa, lakini pia asante kanisa kwa kuwepo mahali hapa, kwa maana ya washirika kuweza kusikiliza. Tumshukuru Bwana kwa makofi. Amen. Basi kama unaandika, andika nyakati za kujiliwa na kuburudishwa. Nani anapenda kuburudishwa na Bwana? Yes. Nani anapenda kujiliwa na Bwana? Na uzuri ni kwamba tayari alishatujilia. Siku uliyompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna kitu kiliingia kwenye maisha yako. Twende pamoja kitabu cha Isaya 60, Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nimesema kichwa cha somo ni nyakati za kujiliwa na kuburudishwa. Afu kuna subtitle unaweza ukaandika shituka uwe macho, shituka uwe macho. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tumefika wote? Isaya 60 anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Ninaomba nirudie mstari wa tatu kwa msisitizo. Na mataifa wataijilia nuru yako, Na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka kwako. Luka 19 tutaanzia 41 mpaka 44. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia. Huyu anayesemwa hapa ni Yesu Kristo. Anaingia mji wa Yerusalemu. Anaingia mji wa Yerusalemu ambao ni makao makuu ya taifa la Israeli, la nchi ya Israeli. Anaingia mahali ambapo ndio kitovu na ndio inakuwa chanzo cha kutriga, kuamsha hasira ya wana Yerusalemu na wale Mafarisayo kumkamata na kuteswa na kuuawa na kwenda mpaka kufufuka kwake. Lakini hapa sasa tunapoanza kusoma ndio ambapo anaingia sasa katika mji wa Yerusalemu. Tuanze sasa kusoma 41. Alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini, wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Matendo ya Mitume 3:19 mpaka 20. Anasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, nazo apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, ili apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani. Bwana libariki neno hili katika jina la Yesu, amen. Na sitapenda kwenda mbali kabla hatujafungua hizi nyakati, maana yake nyakati kwa maana ya muda, wakati ni kitu gani na connection yake na uhalisia wa mwanadamu, lakini pia connection yake na Mungu mwenyewe aliyeumba hizo nyakati. Kumbuka Mungu tunayemtumikia, Mungu ambaye ametuokoa, yuko juu ya nyakati. Hajaweka hizi nyakati kwamba zimcontrol yeye. No. Yeye yuko juu ya nyakati. Lakini sisi aliotuumba tuna operate, tuna function, tunaenenda katika mfumo wa nyakati kwa maana ya matukio mbalimbali kwa fursa na wakati tofauti. Hivyo basi nimeandika nyakati za maisha ya mwanadamu zimewekwa na Mungu kwa ajili ya makusudi yake kutimia ndani yetu. Nyakati za maisha ya mwanadamu zimewekwa na Mungu kwa ajili ya makusudi yake kutimia ndani yetu. Ina maana basi kusingekuwa na nyakati, kama zisingekuwepo nyakati, sisi wanadamu tungekuwa kwenye ulimwengu huu bila kujua nini kinaendelea, kwa sababu nyakati zimekonekti na uwezo wa ufahamu wa mwanadamu. Nyakati zimeunganishwa na uwezo wa ufahamu, kwa maana ya akili, yale maarifa ya mwanadamu. Kila kinachomtokea ana uwezo wa kutafasiri, anaelewa ni nini kinatokea kwa majira na nyakati. Ndio maana tunapoamka asubuhi, unaamshwa, ni uwezesho wa kuamshwa, huamki kwa nguvu zako, ni umewezeshwa na Bwana, lakini ni nyakati, ni wakati wa kuamka. Ina maana hauwi tena muda wa kulala usingizi. Usiku ulikuwa ni wakati wa kulala, lakini asubuhi panapopambazuka mwanga unakushtua.
Kwamba sasa ni wakati mwingine ambao inanipasa niamke, na hamna sauti inakwambia amka, ni kitu kinatokea automatic. Ndio hicho nilisema kwamba imekuwa connected na mwendeshaji wa maisha ya mwanadamu. Yaani nyakati hazimuhusu Mungu, lakini Mungu huzitumia kuweza kuwasiliana ama kuhusiana na mwanadamu, kwa sababu kupitia hizo nyakati tunaweza kupambanua mambo mbalimbali. Kupitia hizi nyakati tunakutana ama tunakutanishwa na vitu zaidi ya kimoja mbalimbali, lakini hivyo vitu tunavyokutanishwa navyo, njia pekee ambayo imetuwezesha ni nyakati. Hata kuwepo kwetu hapa ibadani, ilipofika saa 10 ulijua kwamba muda huu nitakuwa kanisani, nyumbani mwa Bwana. Ulipoamka asubuhi ulijua muda huu inanipasa niende kazini. Ulipofika mchana ukaanza kujiandaa. Ina maana mwanadamu asilimia zote, sio 100, zote, hata kwa mnaoandika, asilimia zote za maisha ya mwanadamu huendeshwa na nyakati. Sasa ukiandika ile Yohana 3, sitasoma ila nitakuelezea. Yohana 3 kuanzia ile mstari wa 14 mpaka wa 17. Yohana 3 kuanzia 14 mpaka kwenda mpaka 17. Tunaona pale kama neno linaandika, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka pale jangwani, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka pale jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, hana budi kudhihirishwa, hana budi kuja, ili kila amwaminie asipotee. Ili kila amwaminie. Maana ya kumwamini, kabla hujaamini, ina maana kwanza lazima uone. Kama nilivyosema, lazima uamke asubuhi, lazima uone ule mwanga, alafu imani ile ndani yako juu ya utu wako inapelekea kwenye akili kuamini kwamba sasa inanipasa nitekeleze majukumu mengine. Ndipo hata mwana wa Adamu, ili kila amwaminie asipotee. Ndio inakuja mstari ule wa 15, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee. Lakini kabla jinsi hiyo hajaisema, kabla nyakati hiyo, ndio maana ile neno jinsi hii, kwa maana jinsi hii ndio kwa maana ya nyakati hii, yani kwa hali hii, kabla Kristo hajaja, Musa aliinua yule nyoka wa shaba kama ishara ya kutabiri zile nyakati, kwamba ishara hii ya nyoka huyu alivyoinuliwa anakuwa kama ukombozi, kwamba yeyote anayemtazama nyoka hii, taswira hii, anaokolewa. Sasa Kristo naye inampasa adhihirishwe kwetu, ainuliwe, athibitishwe kwenye maisha yetu kwa lengo la kuja kuokoa. Ina maana nyakati ambazo zimemkuta Kristo ama wakati ambao ameutembelea Yesu ilikuwa ni kwa sababu moja tu, kuokoa wanadamu kutoka kwenye dhambi zao, kuwaokoa. Je, sasa wewe jiulize, wakati unaotembelea ni upi? Hebu muulize mwenzie, wewe wakati wako unautembelea kwa kusudi lipi? Kristo yeye alitembelea wakati mmoja tu, kuja kuokoa, kuja kuhubiri kuhusu ufalme na kuokoa watu kutoka kwenye dhambi zao. Ndio wakati ambao aliutumia, na aliutumia kwa uwezo wake wote, kwa nguvu zake zote na kwa moyo wake wote. Alikwenda huku na kule akihubiri Injili na kuponya kila magonjwa. Tena anaandika magonjwa, aliponya magonjwa yote. Alipita mijini na vijijini, hakuacha dot. Sema hakuacha dot. Na wewe pia usiache dot. Kila nyakati zinavyo viashiria vyake ambavyo husimama kama utambulisho, identity, alama. Andika neno alama. Alama. Hata barabarani tunaziona alama. Tukiingia mahospitalini tunaziona alama. Kwenye maeneo ya ujenzi kuna alama. Wale makontrakta wanafahamu. Kuna alama ambazo kila kama unajua kusoma ukiangalia unaelewa kwamba hichi kitu kinaelekea huku, labda jengo hili liko hivi. Inakuwa kama dira, ramani au tafasiri, inafungua maana ya huo wakati ambao unakuwa nao.
Kwa kila nyakati zimetafsiriwa kama alama. Ukiona alama fulani ina tafsiri, ina maana kwamba sasa ni wakati fulani wa kufanya jambo. Sasa kwa kuwa tupo nyumbani mwa Bwana na kwa kuwa tunalisoma neno lake, tumejikita katika neno la Mungu, tutaangalia hizo alama sasa ambazo sisi tunaishi nazo: wokovu, imani, kuokoka, kumwishia Kristo. Tutaangalia sasa jinsi gani alama hizi ambazo zinasimama kama kengele kwenye maisha yetu, kwenye mioyo yetu kama waamini, zinasimama kama ukumbusho juu ya jambo linalotarajiwa, zinafanya vipi kazi? Cha kwanza nimeandika macho. Andika macho. Namba moja, macho. Kwenye mabano nimesema ya mwilini na rohoni. Macho ya mwilini na rohoni, vyote kwa pamoja tunavihitaji ili tutambue hizo nyakati. Kama mtu hana macho, hata ukimwekea alama ya neno stop barabarani, kama haoni, jamani, huyo mtu ataelewa kweli? Hatoelewa. Yes. Kama mtu hana macho, hata umletee zawadi nzuri, usipoielezea ukamwambia tu nimekuletea zawadi, huyo mtu ataelewa umeleta nini? Hatoelewa. Kwa hiyo namba moja tumeandika macho, macho ya mwilini na macho ya rohoni. Utaandika na utasoma kwa muda wako Waefeso 1:18 na mpaka 19. Waefeso, Paulo anaandikia Waefeso anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue, namba moja, tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na namba mbili, utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Namba tatu, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Ina maana basi macho yetu tukishatiwa nuru, kuna mambo haya matatu tunapata kuyaona. Kumbe basi kama hujatiwa nuru kuona, kuna vitu huwezi kuviona. Cha kwanza, hutaona ule tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Huwezi kuliona tumaini la mwito wake. Na kama hulioni tumaini la mwito wake, ina maana safari yako ya wokovu inakwamishwa, itazuiwa, utakata tamaa njiani, hautakwenda sawa sawa, kwa sababu huna lile tumaini. Huoni mbele, macho yako ya rohoni hayaoni mbele, lakini pia moyo wako, moyoni mwako hauna lile neno la Mungu. Ina maana hakuna kiashiria chochote, hakuna alama yoyote ambayo itakupa sababu ya kuwa na tumaini la kusonga mbele. Ashukuriwe Mungu jioni ya leo umeingia nyumbani mwake na Bwana ameweka wokovu kwenye maisha yako kama ishara ya moja ya tumaini. Mpigie Bwana makofi, sema amen. Hilo ni la kwanza, jinsi tumaini la wokovu wake, la mwito wake jinsi lilivyo. Namba mbili, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu. Utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu. Kumbe basi hatuko hivi hivi. Kumbe basi imani yetu haiishii tu hivi hivi. Kuna mwisho wa kuona utajiri wa utukufu. Huyu Mungu tunayemwamini ni Mungu mkubwa. Haitwi Mungu, ni Mungu. Hana jina linalosema Mungu, ni Mungu. Maana yake ni kwamba amekuwepo kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwepo kabla ya mwanzo. Hakuna aliye na cheo chochote ambaye alisema huyu tutamuita Mungu. Hakuna aliyempa jina, hakuna aliyemweka kwamba wewe Bwana Mungu utakaa mbinguni. Hakuna aliyesema, aliyempa ruhusa nenda ukaumbe wanadamu. Hakuna aliyempa ruhusa nenda ukaumbe bahari. Hakuna aliyempa ruhusa nenda ukatengeneze miti, milima, mabonde. Hakuna aliyempa ruhusa nenda ukatengeneze mito mizuri. Hakuna aliyempa ruhusa nenda ukatengeneze wanyama, ukaumbe wanyama. Hakuna aliyempa ruhusa kwamba nenda ukaumbe ulimwengu na wote wajae kwenye jengo hilo. Ni Mungu. Alikuwepo, yupo na atakuwepo. Lakini ule utajiri wa utukufu wake hatuwezi kuona kama macho yako ya moyoni Yatatiwa nuru anayosema hii Paulo. Lazima macho yako yatiwe nuru ili upate ule ujasiri wa kuishi imani kwa vitendo. Sema haleluya. Tumechoshwa na maneno matupu. Sema maneno matupu. Lazima uishi imani hiyo kwa vitendo, lakini ili uishi ni lazima uone. Ukiona unapata hiyo ya pili, kuona utajiri wa Mungu. Hivi nikuulize swali, Mungu akufungua ya macho jioni ya leo ukauona utajiri wake wa utukufu wake, hivi utabaki hivyo ulivyo? Ukafunguliwa macho sasa hivi, yani usione hiki kinachoendelea, ukaona tu atmosphere nyingine tofauti na hapa, unafikiri utabaki hivyo ulivyo? Kama ulize Yohana akiwa kule kisiwani kwenye Patmo, kule kisiwa vya Patmo, anatembelewa na wingu la utukufu wa Mungu, anatembelewa na hiki tunachosema utajiri wa utukufu wake. Anaambiwa andika, kamata kalamu, anza kuandika. Hivi na wewe pima tu sasa hivi ukatembelewa na atmosphere kama hiyo. Na si kwamba haiwezekani. Mara nyingi Bwana huwa anatutembelea, lakini macho yetu yako gizani. Macho yetu kuanzia ya moyoni, haya ya mwili wa damu na nyama, na hata yale ya rohoni. Ametumia neno moyo akiwa ana attack mwili, kwa maana ya mwili wetu, lakini tafsiri ya Kiingereza inasema macho yenu ya rohoni, katika ulimwengu wa roho yatiwe nuru. Ina maana bila nuru ya Kristo, bila ile nuru ya neno la Mungu, huwezi kuona utukufu wa utajiri wa ufalme wa Mungu. Namba tatu anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Na ubora wa ukuu wa uweza wake, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Kumbe basi ndani yetu kuna vitu vimelokiwa, kuna nguvu ya Mungu imelokiwa, iko dormant, haifanyi kazi. Na nani anaikwamisha hiyo nguvu kutofanya kazi? Ni wewe mwenyewe kutokuamini kwako. The way ulivyo carnal, una carnal mindset. Yaani ufahamu wako umejaa udunia peke yake, haujajiingiza kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu unakuwa una miss, alafu yule Mungu ambaye unamtaja kwa kinywa anashindwa kuoperate ndani, anashindwa kutoka ndani, ile nguvu ya Mungu inashindwa kudhihirika kwa sababu ya carnal mindset. Yaani ufahamu wako umejaa udunia, utu wa kawaida, elimu ya kibinadamu hii kawaida kawaida, mazoea mazoea, kupokea pokea vitu ambavyo hujielewi, kutokuhoji vizuri, kutokupeleleza vizuri, basi unamfunga yule Mungu asidhihirike ndani yako, kwa sababu inasema uweza wa Mungu na ule ukuu ulio ndani yetu. Yaani Mungu ameshatupenda, ameachilia uweza wake ndani yetu. Kumbe basi mamlaka ya kutoa na kukemea na kuamrisha kitu kiovu kiondoke kwenye maisha yako, kumbe basi ameachiliwa mikononi mwako. Sijui kama tunaenda wote, kwa sababu kama ile nguvu ameiweka ndani yako na wewe huitumii, ndio maana huoni majibu, ndio maana huoni mpenyo, ndio maana huoni usahihi, kwa sababu ile nguvu umeiloki kwa kuto function according. Yaani haujaruhusu ufahamu wako uanze kuyawaza yale ya Mungu, haujaruhusu ufahamu wako uyapokee yale ya Mungu, haujaruhusu moyo wako ujaze hazina ya neno la Mungu, maana hazina ndio upelekea macho kuona. Sema haleluya. Mwambie Bwana Yesu, niwezeshe jioni ya leo macho yangu yatiwe nuru, niweze kuona ukuu wa utajiri wako, niweze kuona mamlaka ya enzi yako kwenye maisha yangu, niweze kuona ukuu wa utajiri na uweza wako uliouweka ndani yangu, kwa jina la Yesu. Piga makofi. Twende namba 2, akili. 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 Akili timamu na ufahamu thabiti. Akili timamu na ufahamu thabiti. Hapa wengi tunaanguka. Wengi tunaanguka. Maana hatuelewagi utimamu ni nini. Tunashindwa kuelewa utimamu na ule ufahamu thabiti ni vitu gani. Mwingine ukimwambia timamu Anaelewa labda ni mpaka uwe na ufahamu fulani juu ya jambo. Kumbe utimamu unaozungumzwa hapa ni ile hali ya kutokuwa umepungukiwa maarifa. Ina maana kuna kitu unakisimamia, uko timamu, unasimama kama shujaa jasiri katika ufalme wa Mungu, katika ile imani unasimamia kwamba hili nina uhakika nalo, kwamba Kristo ndiye kiongozi wangu. Ule utimamu na ufahamu thabiti ukishindwa kuwa timamu kwenye kichwa chako, ufahamu wako usipofunguliwa sawa sawa, kuna vitu unavikosa. Fungua Warumi 12, andika ama fungua Warumi sura ya 12, nitaenda mstari wa pili kwa sababu ya muda. Anasema, wala msifuatishe ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua one, hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Namba mbili, ya kumpendeza. Namba tatu, na ukamilifu. Hai. Kumbe kuna bonus kwenye kila hatua tunayoifanya. Akili zetu, fahamu zetu, ule utimamu wetu uelekezwe kwenye neno la Mungu peke yake. Ile imani kusimamia ambacho una uhakika nacho, ile hakika ya ndani isimame kwenye neno la Mungu. Ina maana basi akili yako ipambanue mambo ya Mungu kulingana na uungu wa Mungu ndani yako, kwa sababu Mungu hayuko mbali na wewe, yuko karibu zaidi ya hii ngozi unayoiona kwenye mwili wako, yuko zaidi karibu zaidi ya hii nyama na mishipa kwenye mwili wako, yupo karibu sana. Ni sisi wanadamu wenyewe ndio huwa tunamuweka mbali. Ni sisi wanadamu wenyewe kwa kukosa kwetu, kwa uovu wetu, kwa namna moja ama nyingine tunajiweka mbali na uso wa Mungu. Lakini kama akili zako ukiweka utimamu na ukajizatiti juu ya ufahamu na elimu ya mambo ya Mungu ukawa thabiti, utajua ile hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Na mapenzi ya Mungu tunayafahamu. Hakutuumba ili tuangamie, ametufanya kuwa vichwa na si mkia. Hayo si mapenzi ya Mungu. Ametufanya kuwa vichwa na si mkia. Ametufanya kuwa juu na sio chini. Haya yote ni mapenzi ya Mungu. Ametuumba ili tustawi, akasema zaeni mkaongezeke na mstawi. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Amekuwezesha. Wengi wetu hapa sio wenyeji wa mji wa Dar es Salaam, amekuleta mpaka hapa Dar es Salaam kwa mapenzi ya Mungu. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Amekuwezesha, umejenga nyumba yako nzuri, umesoma shuleni, unafanya kazi. Hayo ni mapenzi ya Mungu, tena yaliyo mema, ambayo mapenzi hayo kwa kuwa amekufanyia wewe mwanadamu hukusogeza karibu naye. Ukishajua mapenzi yaliyo mema ya Mungu, yaliyo mema, kwamba nia ya Mungu ni kuniinua, ni kunistawisha, ni kuniimarisha, ni kunifanya niwe thabiti, niwe imara katika nyumba yake, niwe nimejengwa kwenye msingi wa neno la Mungu. Hapo ndio salama yetu inapokuwepo. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu yuko hapa ameamka, kaenda kazini, alisoma shule, amekuja Dar es Salaam, sasa hivi amekula mchana, anavaa vizuri, ana afya njema, aliugua amepona, aliombewa amepona, alitabiriwa imekuwa, alifanyiwa hivi na vile imekuwa, kila kilichosemwa kimetimia na vingine viko njiani, anapendwa na watu, amefanyika neema kwa watu wengi, lakini haelewi, anachukulia kawaida. Huyo mtu shida yake akili yake imekataa kupambanua yale ya Mungu. Kwa hiyo anaendelea kufunction, neema ya Mungu inamfikia, lakini haelewi. Na yako madhara huko mbele tutaangalia, ukishukiwa na neema ya Mungu afu ukawa huelewi. Lakini kama akili yako ukielekeza kwa mambo ya Mungu, yale yaliyo mapenzi mema utayatambua. Maana usije ukatoka hapo unasema otherwise ni vitu gani hivi ambavyo Mungu ana ya kumpendeza? Kumbe ni mjibu ni simple. Mapenzi mema na ya kumpendeza ni pale anapoona mtoto wake anafanya yale ya Mungu.
Huo utakatifu ndio yaliyo mema ya kumpendeza. Anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Hey. Watakatifu walioko duniani, yaani sisi tulioko hapa tunawazidi wale maserafi, sijui makerubi, sijui nani nani, wazee 24, sijui nani. Wewe hapa tukiwa watakatifu, mioyo yetu ikiwa safi, anapendezwa sana na sisi, na tukianza kumsifu, tukianza kumwabudu, tukianza kumuhimidi, tukianza kumtegemea yeye, tukianza kuishi maagizo yake, anapendezwa, anafurahia, anapendezwa. Sema haleluya! Nani anataka kumpendeza Mungu? Haumpendezi Mungu kwa maneno. Watu wameshtuka, wameshusha mkono. Haumpendezi Mungu kwa maneno. Lazima ujivike tabia ya kiungu, kwa sababu sisi tuna DNA ya Mungu. Baada ya Kristo kutununua, sisi ni watoto wa Mungu. Unanielewa? Ina maana lazima ufanye ya kiungu, uishi mambo ya kiungu, uwe mtu wa majawabu, uwe mtu anayeleta solution kwenye mambo mbalimbali, uwe mtu ambaye unajielewa, kwa sababu wewe ufahamu wako umetofautishwa na wale, akili zako ziko vizuri, akili yako imeelekea kwa Mungu, kwa Kristo. Ina maana wewe hauyumbishwi na fashion, hauyumbishwi na catalog, hauyumbishwi na chochote kinachoendelea. Uko juu ya vitu vyote, kwa sababu huyo unayemtumikia yuko juu ya vyote. Muulize mwenzio, mbona unamshusha Mungu? Mbona unamuondoa kwenye position yake? Alikupa mamlaka wewe ya kukanyaga nyoka, si alikupa wewe? Amekupa mamlaka ya kukanyaga nge, ni wewe umepewa. Amekupa mamlaka ya kuamrisha, kufurusha, yako kwako. Lakini tena wewe unakwenda tena unaanza kuomba tena Mungu mpaka nisaidie na sauti yangu itoke. Kumbe wa kutoa sauti ni wewe mwenyewe. Ile nguvu iko ndani yako, unatakiwa kuitoa ile nguvu kupitia neno lake. Ndio maana unapokemea, unapotoa, unaposeta nguvu za giza, hautumii maneno yako. Tayari tunayo silaha ambayo tumepewa, na akili yako ikiwa sawa sawa, you are safe. Namba tatu na ya mwisho, utayari na utulivu katika maamuzi. Utayari na utulivu katika maamuzi. Kwenye mabano hata ukiandika neno maarifa ni sawa kabisa. Utayari na utulivu katika maamuzi. Sound mind. Si anasema hajatupa roho ya woga. God has not given us the spirit of fear, but of power, love and a sound mind. Yes. Fungua Tesalonike wa pili sura ya pili mstari wa pili. Zote mbili mbili. Tesalonike wa pili sura ya pili mstari wa pili. Fika kwenye Wathesalonike tusome. Kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Unaona hapa? Paulo anawaandikia Wathesalonike kuwatuliza. Mambo, mafundisho potofu yalikuwa ni mengi kwenye kanisa la Thesalonike. Watu walikuwa wanakwenda hovyo hovyo, kila mtu alikuwa ni mtaalamu, kila mtu alikuwa mwalimu, kila mtu alikuwa mhubiri, kila mtu alikuwa nabii. Kulikuwa na vurugu kwenye kanisa la Thesalonike. Sasa Paulo anawaandikia kuwarejesha, kuwa na utulivu, kuwa na utulivu. Hebu piga moyo wako kusema, naomba utulivu Bwana. Kuwa na utulivu katika maamuzi. Ndio anawaambia kwamba msifadhaishwe upesi. Maana nyingine hapa ni kwamba usishawishiwe na mambo ama vitu ama hali ama nyakati. Usishawishiwe upesi ambayo hata kuiacha imani ama kuiacha nia nzuri ya Kristo. Usishawishiwe. Hebu tuongee wazi. Si tunakutana na vikwazo, tunakutana na majaribu, tunakutana na vishawishi, tunakutana na kila aina ya Fasta fasta, wanaita Voda fasta. Naambiwa ukibonyeza hapa, ukibonyeza hapa, tayari kesho pale unabonge mjumba mwanangu. Yaani ukimbia, wewe nipe milioni 3 tu, uone ninachokufanyia. Weka tatu tu hapa. Weka milioni 3 hapa, yani utakuwa unashuka kwenye Range Rover. Mtu anakuambia wewe weka, yaani anakushawishi. Unatoka kwenye ule msingi wa utimamu. Kumbuka kwenye pointi namba 2, ile utimamu wa akili unahama, unaondoka kwenye ule utulivu wako wa maarifa, utulivu, anakupeleka kwenye hiyo fasta fasta. Kwa hiyo unaondoka kwenye ile nia. Ndicho anachomaanisha hapa Paulo. Anasema kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu. Ina maana nia ya mtu ambaye yupo kwenye imani tayari ni nia ya Kristo, ni nia njema, ni nia ya kuokolewa, ni nia ya kukombolewa, ni nia ya kufika mbinguni, ni nia ya kuishinda imani, ni nia ya kuvipiga vita, unapiga mwendo sawasawa wa kuchapa Injili, ni nia ya kuishi maisha matakatifu. Sasa adui anakuletea kishawishi. Sasa Paulo hapa anawaambia mtu yeyote asiwashawishi, asiingize jambo jingine ambalo litawachomoa kwenye ile nia nzuri. Na mimi jioni leo nakwambia, ingawa tunaishi hapa duniani, kuna mambo mengi yanatukuta, lakini usichomolewe nia yako katika Kristo. Elekeza nia yako kwa Kristo, hapo ndio salama yako, iwe usiku iwe mchana. Unaweza ukaishiwa nguvu ya kuomba. Jamani, si tunaishiwa nguvu ya kuomba? Tunashindwa kuomba vile ilivyo vyema. Kuna wakati majaribu yanatusonga, unashindwa, lakini Bwana huwa anatuokoa. Sasa na kinachofanya unaokolewa ni kwamba umeshindwa kuomba, lakini hujakata tamaa kwa Mungu. Umekatishwa tamaa na mazingira, lakini nia yako ya ndani bado inamtazama Kristo, bado inamtazama Mungu kama jawabu la maisha yako. Watakuja na vishawishi vyao, lakini unaambia hiyo, hamjanipata, hiyo sio ya kwangu, ninaye Kristo ndani yangu, siwezi kujaribiwa. Bwana asifiwe. Unaweza kuvuka majaribu, unaweza kushinda. Weka milioni 3 fasta, sio nifanye nini? Na wewe unashawishika, yani unatoa kabisa, unaenda benki unatoa hela yako, unapeleka, si unafanya nini? Unakwenda na maji. Ile nia nzuri inawekewa chachu, inaharibu kila kitu. Baadaye unakuja kushtuka, muda umeshakwenda na hasara. Paulo anawaepusha watu hapa na hizi hasara ambazo zinaweza kumpata muamini. Kwa hiyo anasema kuiacha nia yenu, wala msisitushwe. Unajua ukiwa unajua Bwana haushtuki, si ndio? Unashtushwa na nini? Siku moja niko ofisini, nimeweza kufundisha, akaja prophet mmoja akaingia, simfahamu, akaingia akamwaga baraka sana. Very good. Bwana asifiwe, mahali hapa pazuri pamebarikiwa, hakika. Oh, maji yaliyo hai yanatiririka, ninauona utukufu wa Mungu hapa, pamejaa wingu. Nikasema oh, wow, wow. Safi. Kamaliza pale, karibu. Mimi najua ni mwanafunzi ama vyovyote, karibu tusaidie. Tukae chini. Unajua bwana, nina ujumbe wako. Anasema nina ujumbe wako. Oh, ujumbe wako kutoka wapi? Nina ujumbe wako kutoka mbinguni. Wow. Okay. Ehe. Wa mbinguni. Ehe, mbinguni nani huko? Nikawa kama namjibu, nani amekupa sasa? Maana mbinguni wapo wengi. Huu ni kutoka kwa the Almighty. Okay. Anasemaje? Anachosema ni hivi, anakupenda sana na wewe umebarikiwa sana na amekuchagua kabisa. Sasa unaona, naomba unielewe, tusisahau ile point, usishtushwe. Umeona huo mstari? Kaeni kwenye huo mstari, nina point naijenga. Ananilistia vitu ambavyo kwa sababu nimeshavisoma, nimeshaviishi, ninavifahamu. Ananiambia Mungu anakupenda sana. I know. Ninafahamu Mungu ananipenda. Ninafahamu amenichagua. Ninafahamu ameniita. Ninafahamu mimi ni mbarikiwa. Ni vyote alivyonilistia. Yaani ninavifahamu. Sasa kichwani pale najiuliza, huu ujumbe wa mbinguni umekuja kwa namna gani ambayo mbona mimi tayari ninafahamu?
Nikawa natamani kusikia kitu cha tofauti ambacho atanieleza mimi sikijui. Ni bora angekuja na means, angekuja na namna ambayo maybe ningeelewa katika wito wangu, labda ni operate kwa namna fulani. Lakini alinilistia vitu ambavyo ninavifahamu. Alinitajia majina ya ndugu ambao ni ndugu zangu, na, yes, yeah, nawafahamu. Unataka kusema nini? Nikawa bado naendelea kusisitiza, yes, ninafahamu, nafahamu, yeye ananipenda, unataka kusema nini mtumishi? Unajua mwisho alichosema? Akasema sasa mtumishi, baada ya kuona sasa kila alichokisema nilikuwa namjibu I know, I know, I know, ninafahamu. Sasa mtumishi, yani bwana, unajua nimefika hapa lakini hata jinsi ya kuondoka hapa sijui nitaondokaje. Unaona sasa? Sijui mnaelewa. Anasema sijui sasa nitaondokaje. Kumbe sasa angekuwa muwazi, si angefika, angepita, angesema mpendwa, nimepungukiwa 5,000 au 10,000, nisaidie niende nyumbani. Afu ile nimempa angesema ubarikiwe sana. Hivi mimi ningekataa? Si ningepokea? Lakini angalia huo mzunguko aliopita. Yaani amepita ujumbe. Sasa hivi kweli ndio na Bwana amekwambia uniombe 5,000? Ama namna gani? Si mnaona mambo haya? Sasa ndio maana hichi kitu usishtushwe. Neno lingine usiyumbishwe. Yaani usiwe surprised na vitu ambavyo ni vipo kwenye kingdom yako, vipo kwenye sahani ya maisha yako. Kama mtu anataja vitu ambavyo tayari unavyo, unashtuka nini? Anakuhamisha imani yako kwa msingi upi? Anakuambia wewe umebarikiwa sana. Kwani wewe usomi uoni kwenye Biblia kwamba umebarikiwa? Mwambie hivi, nifundishe namna ya ku-unlock hicho unachokisema. Aje akufundishe namna ya ku-unlock the blessings of God. Lakini sio kwamba yeye aseme ameleta ujumbe kwamba umebarikiwa. Mungu alishatubariki. Si kama kanisa mnaelewa. Hata wewe hapa Mungu ameshakubariki. Ameshakujaza rehema zake nyingi. Ameshakubarikia kila aina ya hatima njema. Ni wewe tu kuona na kuelewa. Kama unaweza kupiga makofi, piga. Sasa ona mfano wa ndugu huyu, ningemsaidia ile nauli tungemaliza. Of course nilimpa sababu sikuweza niliona ni kitu anakihitaji. Lakini angalia huo mzunguko. Mtu amefika anaongea vitu vingi. Sio kwa nia ya moyo kwamba ni ibada. Haikuwa ibada. Ilikuwa ananiset, yani anakupanga ili akirusha jiwe lake litue vizuri. Kataa hilo jiwe kwa jina la Yesu. Kama nyakati za mwisho kuna elimu nyingi sana. Unahitaji kuwa wise. Unahitaji kuwa na maarifa sana. Elimu ni nyingi, kila itwapo leo maarifa yanafunguka. Watu wanainuka kutaka kuchafua neno la Mungu, kugeuza namna nyingi. Kuna theologies nyingi, kuna doctrines mbalimbali. Nyingine ni chafu, zina nia ya kuondoa ile hadhi na utukufu wa Mungu. Sasa kitakachokutoa kwenye hilo shimo la kuyumbishwa na kushtushwa na mambo ni kama unaijua kweli ya neno la Mungu.
Amen.
Ndicho anachosema hapa Paulo kwa Wathesalonike, anawaambia msishtushwe kwa roho wala kwa neno. Unasikia? Hizi roho ni nyingi, ndio hizo nilizosema watu wanakuja na mafundisho mbalimbali, lakini kwa roho hapa kwenye mafundisho doctrines mbalimbali, Paulo anamwambia Timotheo, mwanae Timotheo, anamwambia watakuja watu watayakataa mafundisho yako, si ndio? Watayakataa. Kuyakataa, anaweza mtu kabla hajakataa akachallenge mafundisho yako, akachallenge utumishi wako, akakujaribu kwenye huo msingi uliosimamia, uliojengewa, akataka kukutikisa aone upo ama haupo. Sasa ukikutwa haujajengwa kwenye uimara, unakwenda na maji. Ndio maana Paulo anamwambia mwanae, anasema bali wewe onya, karipia, kemea. Karipia ni mamlaka tumepewa. Ukiona mtu anakulisha uchafu, anakushawishi mambo yasiyoeleweka, kataa kwa jina la Yesu. Tena msukumie na neno. Akikupa mstari na wewe mrushie mstari. Wengi wao wanakariri, kueleza hawawezi. Mrudishie mstari moto kwa moto, na moto wa kweli wa nia ya Mungu ndani ulioko ndani yako utabadilisha na kunyonya zile nguvu za ule ushawishi wake. Mfano mzuri, piga makofi. Mfano mzuri tuliona pale Ikulu, Ikulu ya Musa anaingia ikulu ya Misri. Bwana anamwambia hii fimbo tupa chini. Anamwambia afanye kitu ambacho alishamuonyesha kule mlimani. Alitupa ikawa nyoka. Kwa Musa alikuwa anajua, alikuwa anaelewa kwamba ninachoenda kukifanya nimekifanya juzi jana, lakini anakwenda kukifanya akiwa na nia kwamba yeye alijua nikitupa fimbo wakiona nyoka basi Farao atakubali tuondoke. Lakini wale nao wana test mamlaka hiyo, na wenyewe wanaambia, hiyo mchezo wako tu, leta fimbo tupa pale, nyoka wawili. Haya, ndio wewe hapo sasa. Ulikuwa unamhubiri mtu anaye amekujibu kwa mstari. Ehe, nyoka wawili hapo. Pa, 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 pa. Vichwa vyote juu hivi. What do you do? Unafanya nini pale sasa? Kama neno ulilolijibu limetoka katika nia safi ya Mungu, acha neno lijitetee lenyewe. Yesu ama neno la Mungu hujitetea lenyewe, hujielezea lenyewe, hujifafanua lenyewe. Huna uwezo wewe wa kulitetea neno la Mungu. Pale unaacha ngoma. Wewe tupa neno, acha lipige moyo wake. Tupa neno la pili, acha lipige moyo wake. Tupa mstari wa tatu, acha upige moyo wake. Tupa mwingine, yote ambayo umejaliwa, weka pale. Ule ni moyo wa mnyama, ni moyo wa mwanadamu. Itapigwa, itakaa sawa. Tuliona mwisho nyoka wa wale waganga alimezwa na nyoka wa Musa, si ndio? Kwa sababu ya nini? Uhakika, certainty. Alikuwa na uhakika, nia yake ilikuwa safi, hajayumbishwa, anajua Mungu anayemtumikia. Jiulize wewe sasa, unajua Mungu unayemtumikia? Umemthibitisha kweli? Una uhakika na wito wako? Una uhakika na nafasi ulionayo katika imani? Maana kwenye imani hakuna mtu ambaye ananing'inia. Kuna wajibu kwa kila mwana imani. Hakuna yule wa kuwa hapa kwamba wewe utategemea kitu fulani. Wote tuna wajibu. Tulipewa agizo kuu. Agizo kuu ni nini? Tuseme kwa sauti kanisa. Agizo kuu ni nini? Enendeni mkaihubiri kwa aaminie hata. Hilo ni agizo kuu. Ina maana we have a commission. We have a calling sisi kama askari. Kumbe basi sisi ni soldiers, ni askari. Ni watu ambao tunatakiwa kudhihirisha mamlaka ya Mungu. Sasa ukiumbishwa, utakuwa umekwenda na maji. Kwa hiyo lisije neno wala kwa waraka. Anaendelea hapo. Tupo mstari wa ngapi? Wa pili. Wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu. Maandishi mazuri yanamtaja Mungu, lakini Mungu wa herufi ndogo. Mungu wetu Yehova Elohim ni Mungu wa herufi kubwa. Ukiwa msomaji wa Biblia na msomaji mzuri wa maandiko, hili halitakupa shida. Mtu akikuandikia ujumbe akaweka herufi ndogo anayozungumzia Mungu ama Bwana ama Baba, kama ni herufi ndogo, basi huyo si Mungu, si ndivyo? Sio Mungu yule, ni Mungu, lakini sio yule. Kama ni Bwana ameandika B ndogo na sio B kubwa, hapo kuna tofauti. Sasa kama sio scholar mzuri, kama sio studious mzuri, au sio msomi mzuri wa neno la Mungu, utapigwa chenga. Ndio hizi nyaraka zinapita hapa. Kitakuja kitu kinafanana na kweli, kitakutoa kwenye mstari. Lakini kama unajua zile code of entries, nilisema wiki ile code of entries, kama unajua namna ya kutambua jinsi ya kuingia hii atmosphere, itakusaidia kuelewa kwamba hii ni kweli na hii ni uongo, ni uharibifu, ni uchafu. Hivyo utapokea kila kitu? Si hapana. Kuna vitu lazima uvikatae, lakini nguvu ya kukataa itasukumwa na ile knowledge yako juu ya mambo ya kimungu. Sema haleluya. Kisha kusoma kitu unasikia ndio anataja Mungu, lakini I don't think ni Mungu ninayemwamini. Nani amekutana na hiyo hali? Au nyewe mnaziogopa mnakimbia kabisa? Sio unakimbia kabisa. Wewe sogea, maana unasemaje? Ukicheki unasema no, this is not my food. Hii sio. Huu sio Mungu ninayemwamini mimi. Haleluya! Lazima uweze kutofautisha. Sema amen. Haleluya. Hajaishia hapo. Anasema kana kwamba Siku ya Bwana imekwisha kuwa. Kuna watu wanakuja anakuambia hivi, hapa Wathesalonike walikuwa wanasaidiwa. Na leo sisi ndio wao Wathesalonike. Inakuja waraka, mtu anakuambia tuliona kuna Yesu alitokea Kenya kule. Wangapi wameona mitandao? Yeah, alitokea bwana mmoja akasema yeye ni Yesu, anakomboa, sio anafanyaje kule Kenya. Nafikiri ni Nakuru ama sio wapi? Taveta sio kitu kama hicho. Akawa ana kusanyiko la watu wengi na hivi na vile, yeye ni Yesu. Walimweza ilipofika Disemba wakasema sasa bwana wewe mwezi wa 4, wakasema sasa wewe Bwana Yesu inabidi tukutoe sadaka maana mwezi wa 4 huwa unapigwa unauawa. Mbona alikimbia? Kwa hiyo watakuja wengi. Mtu kabisa ana title ya Yesu, lakini sio Yesu. Yesu haji hivyo. Kama unaijua kweli, tunamjua Yesu atakapokuja. Biblia imeshasema kila jicho litamuona, si ndio? Kila jicho litamuona. Yesu haji kisirisiri. Huyo Yesu wa siri, Yesu wa upande mmoja wa Kenya pekee, huyo ni Yesu gani? Jamani, Wakristo kuwa macho, mwambie mwenzio uwe macho. Uwe macho, amka. Ufufuke katika walio wafu, waliolala. Kwa jina la Yesu. Amen. Na sasa leo nakurudisha kwenye ile mistari tuliyosoma mwanzo, ili uone sasa zile nyakati zinapokurudia, nini kinakupita kama huelewi kinachoendelea. Nitahuzunika sana hapa tukiwa na mtembeo mkubwa wa Mungu kwenye ibada zetu, tukiwa na mtembeo mkubwa wa maarifa ya Mungu kwenye ibada zetu, kwenye utumishi wetu, alafu tusitambue, tusione zile alama. Maana alama ukiziona, macho yako yakifunguliwa, ukiona ile alama, ufahamu wako utatafasiri. Si ni kweli? Utatafasiri kwamba hii alama inamaanisha hivi. Bwana Mungu anaposhuka, uwepo wa Mungu unaposhuka kwenye ibada, kuna ishara na kuna alama. Huja kama uthibitisho na kielelezo cha nini kimetokea, nini kimesababisha, na nini kimetokea, na nini kifanyike. Mungu anaposhuka hupita kwenye hizo realms tatu. Nini kimesababisha, nini kimetokea, nini kifanyike. Sasa ukiwa katika ulimwengu wa roho, katika ule wingu la utukufu wa Mungu, iwe ni kwenye kuimba, kwenye kufanya, utaona ishara. Ile ishara utaitambua. Ina maana itatafasiri kichwani kwako. Utaelewa kwamba hapa ninaambiwa hivi, ninaona hivi, na nikiona nitaelewa, nitapambanua. Ina maana nitatafasiri lile kusudi ambalo Bwana ananiitia. Ndio maana wito huwa unaachiliwa. Kuna watu huwa wana wito unazaliwa katika ibada, in worship, in the midst of worship, katikati ya neno linapohubiriwa, watu wanaibuliwa wito wao wa ndani, watu wanakutana na hatima za maisha yao. Wakati ibada inaendelea, mtu anakumbushwa juu ya maono ambayo maybe ameyakatia tamaa muda mrefu. Mtu anakumbushwa juu ya ndoto fulani ambayo anayo kwa miaka mingi. Mtu anakumbushwa juu ya wajibu fulani. Kuna watu huwa mnapewa wajibu wa kuwaombea wengine, lakini kwa sababu zako unasema, mimi nitampa namba ya mchungaji. Kumbe ulikuwa ni wewe. Bwana anakuandaa kwa hiyo huduma ya kuombea, huduma ya ukarimu, huduma ya mashauri, ya kushauri watu. Kuna mambo mengi. Roho anaposhuka, uwepo wa Mungu unaposhuka kwenye kanisa, huja na mambo, ni bando, ni furushi la baraka za Mungu. Na zinaposhuka huja kwa lengo la kuliimarisha kanisa, la kukuimarisha wewe kama muamini, ili ukitumika wewe unapomtumikia Mungu, naye anawavuta wengi kwake. Wangapi unataka utumishi wako wavute wengi? Unaujua utumishi wako? Unaijua nafasi yako? Muulize mwenzio, wewe ni kikosi gani? Muulize, wewe ni askari? Ni askari wa mbinguni? Muulize kikosi chako namba ngapi? Una operate mission ipi? Mwambie, muulize. Kwa sababu kila mtu ana wajibu. Kuna kitu unatakiwa ukifanye. Ndio maana tukipokea wokovu hatukai chini tukasema amen tukatulia nao hivi. Lazima ing'ae. Ndio hichi kitu anasema watu, turudi hapa mstari hapa mwanzoni kabisa. Anasema Luka 19. Nenda pale Luka 19. No, Isaya ile Isaya 60 mstari wa 3. Anasema na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka kwako. Unaona mstari wa 3? Na mataifa wataijilia. Ina maana through you, kupitia wewe watu wataona hatima ya maisha yao. Wewe utafanyika kioo cha wao kuona hatima ya maisha yao. Na hapo ndio nafasi ya kanisa inapokuja, ndio nafasi ya nguzo ya imani inapokuja, kwamba tunapokusanya watu kuwapa neno namna hii, tunadili na maisha ya watu, tunadili na hatima za watu, tunadili na wito wa watu, tunadili na kesho za watu, kuwaamsha waende kwenye wito wao. Haleluya! Sema haleluya. Amka jioni ya leo, nenda kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Nuru yako lazima ing'ae ili watu waifuate, ili wafalme wakujilie. Nani amewahi kuijiliwa na mfalme? Nyosha mkono. Hivi kweli wote hapa hatujaijiliwa na wafalme, watu wenye mamlaka? Eh? Wakasema, tumeona kazi yako nzuri unaoifanya, tumebarikiwa nayo. Wewe ni nani? Eh? Hujawahi kuulizwa hivyo? Nani kwenye simu yako? Huna hata mtu mwenye cheo fulani, hata mmoja. Umeweka kina nani kwenye simu? Ndio maana ya mstari huu, wafalme watakujilia. Yaani wao watakuja. Ina maana ule imani yako na utu wako utawavuta, utasababisha mamlaka, uongozi uonekane ndani yako. Na kwa sababu chuma hunoa chuma, vyuma wenzio watakuona, watavutiwa na unachofanya, ndipo watasogea. Na kama bado hujachelewa, neema ya sikio lako leo kuisikia hii sauti, wewe fanya kitu kimoja, jirejeshe kwenye position unayotakiwa, kaa kwenye nafasi yako, tambua wito wako, kaa kwenye eneo lako, function according. Tambua nafasi yako, piga kazi majukumu yako, utavutia tu. Kuna usemi unasema hivi, ni C.S. Lewis alisema in every star there is a scar. Kwenye kila mtu mashuhuri kuna nini? Kuna kovu. Hilo kovu husimama kama reminder, kama ukumbusho wa sacrifice, kujitoa kwake. That scar inasimama kama reminder, ukumbusho wa safari na kujitoa kwake hadi kufika hapo alipo. Kwa hiyo enjoy the process. Mwambie mwenzio, enjoy the process of salvation. Usichoke kusoma neno la Mungu. Maana hizi nyakati tunazozungumza, hizi nyakati, kama husomi neno la Mungu, nyakati zitakupita, hautapambanua, hautajua wasaa wa kujiliwa kwako. Ndio inasababisha hapa Kristo anaingia mji wa Yerusalemu, anaulilia. Luka 19, anaulilia. Alipofika tu karibu ya mji akaulilia. Sikiliza maneno anayosema, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Unaweza kuwa unamtafuta mtu mkubwa, kumbe wewe mwenyewe ndio mkubwa. Yeah. Kwa hiyo unatafuta na wao wanakutafuta. Wewe unatafuta. Si ni vibaya? Jamani, kiongozi yuko wapi? Na kiongozi na wenyewe wanakuwa na kiongozi. Kiongozi jamani. Hapana. Mambo haya yasifichwe. Mambo yaletayo amani yamewekwa wazi, lakini ni kwa yule ambaye anaelewa kusoma alama za nyakati. Kama hujui kusoma alama za nyakati, kama hutambui ukiona ishara ukaelewa, kama una tabia ile kama wale mamajusi, wataalamu wa nyota, tena wale walio upande wa pili, lakini waliona wakajua hii nyota ishara yake ni mfalme. Unaona maana yake? Yaani wakalisoma jua kama hivi jua linavyopiga, anakwambia jua la jioni hii huwa lina maana fulani. Sasa.
Utayajuaje hayo? Na wewe neno husomi, hauji associate na watumishi wenzako na wana imani wenzako, watu ambao wametangulia katika wokovu. Hausomi mienendo yao, hauulizi maswali, haudemonstrate hata ile elimu ndogo ya Mungu ulionayo. Utayajua vipi haya? Maana the more unavyofanya kitu unatakiwa ku grow. You grow patience, taratibu unapoendelea unavumilia vikwazo, unafika, ili haya mambo yaletayo amani yasifichwe. Mungu huwa anazungumza. Wangapi wanaamini hivyo? Mungu anazungumza, Mungu anasemesha. Kuna mstari utapewa siku moja, ndio umeusoma kwa miaka mingi, lakini unakuja specific kwa ajili yako, kwa sababu ya wito ulionao, kwa sababu ya kusudi la Mungu litimie kanisa. Ndio sababu inakuwa yaani mstari unakuja maalum ili Mungu ajitukuze kupitia wewe. Unakuja unabii ambao unatakiwa utimie ili Mungu ajitukuze. Nimezungumza sana kuhusu uongozi, nimezungumza sana kuhusu umashuhuri, watu mashuhuri, watu wakubwa, viongozi. Hiyo ndio chachu ya kanisa hili. Hata kwenye maombi ndicho kinachoonekana. Ni kanisa la watu viongozi, watu peculiar, mindset zao zinamjua Mungu wanayemtumikia. Ni kanisa la watu ambao wameshiba imani, wameshiba imani, wamejaa wokovu, wanatekeleza wito wa Mungu. Sasa hawa watu ni mimi na wewe. Na kama tunaizungumzia hiyo kesho, tuanze sisi kuitengeneza hiyo kesho. Nani yuko tayari? Tuanze sisi, kwa sababu huwezi kuiongelea kesho ukaishia kwenye maneno tu. Ni wajibu wa sisi tuliopo leo kutengeneza kesho yetu. Mwaka 2020 tulipata neema ya kuwa sehemu ya delegation ya kwenda Ethiopia, Addis Ababa, makao makuu ya AU. Kulikuwa na program, walikuwa na program ya kupata maono ya Vision 2060, kwamba kutoka mwaka 2020 walikuwa wanaangalia mpaka 2060 kwamba Afrika ya namna gani tunatamani tuwe nayo. Na kulikuwa na viongozi wengi mno, wengi, viongozi wa kila nchi, wakilishi wa Afrika mpaka wa nje. Kulikuwa na idara nyingi mpaka za vijana, wanawake, watoto na vitu kama hivyo. Kulikuwa na idara za mambo ya taaluma, vipawa na vitu kama hivyo. Waligusa kila engo. Wakawa wanasema the Africa we want, Afrika tunayoitamani kuwa nayo. Wakaingiza falsafa moja inasema Africology. Africology kwa maana kwamba ule Uafrika, tunatamani Afrika ya namna gani, na inaanza na sisi tulioko hapa. Walikaa wiki nzima, tulikuwa pale, watu wanajadili, wana scrutinize, na walikopi kitu kilichotengenezwa Namibia. Yani taifa moja la Namibia lilitengeneza mpango wa mpaka 2060 wa Namibia wanaoitaka. Afrika ikashawishika, viongozi wasema, ha, nchi moja imetupiga chenga, tunakutanaga Addis Ababa kila mwaka, afu nchi moja imekwenda mpaka kule. Wakakopi ile template wakaihamishia kwa vision kubwa ya Afrika. Na sasa ukiingia online unaweza ukaona mpaka 2060 itakuwa namna gani. Na maana yangu ni walikaa, yani mnatengeneza kitu ambacho hata kama wewe hutakuwepo chenyewe kitaendelea. The Africa we want. Katika kila engo, kuwawezesha wanawake, vijana, kwenye vijana waka dig deep vipaji, si vitu gani, ujasiriamali, kila kitu, kila engo wakagusa. Mambo ya uongozi, wanaamini sana vijana ndio viongozi, waka impart vijana knowledge, education, kuwasukuma watu kusoma, kuwageuza Waafrika kuwapende kusoma vitabu, kupenda kujisomea, kuongeza maarifa ili uwe unajua. Kwa safari ya kufika pale inatuanzia sisi wenyewe tuliokuwa pale, lakini pia na sisi ambao tunaombia. Wewe ambaye unasikia, pia ni fursa kwako kuona kwamba unao wajibu wa kuchukua hatua. Ni hivyo hivyo hata kwenye upande wa Mungu. Kama hausomi neno la Mungu, kama haujibidishi katika kulitafakari, kama haudemonstrate, haufanyi kwa vitendo, hauishi hilo neno, haumdhihirishi huyo halisi ambaye ni Yesu kupitia maisha yako, huo Ukristo wako ama wokovu wako ni kama kitu ambacho kimelokiwa namna hii.
Don't know what is inside. Hatujui nini kiko ndani. Na lengo la Kristo si hivyo. Ni wokovu utoke far, utoke nje. Wewe ni chumvi, ni nuru ya ulimwengu kwa kila unachokifanya. Tusimameni kama askari, kila mmoja kwa nafasi yake. Mwanatenzi akaandika akasema, mteteeni Yesu mlio askari. Kumtetea Yesu sio kusimama na mabango kusema jana mmemsema Yesu vibaya. No, ni kuishi, ni kufanya yale, ku become Christ like, kuwa kama yeye, kama alivyo yeye ndivyo na sisi tunakuwa. Lazima ujihoji sana siku ya leo. Kama umepata neema ya kusikia ujumbe huu, rudi kwenye nafasi yako, jifunze ili usome alama za nyakati. Tupo nyakati za hatari sana. Turudi nyuma, Herode alimkamata akamuua Yakobo, na alipoona imewapendeza Wayahudi akamkamata na Petro, akataka kumwangamiza, akataka kufanya kitu kile kile ambacho alifanya kumuua Yakobo. Lakini kanisa lilisimama likaomba. Kanisa lilipata kuelewa nyakati, lilijiliwa na ule wakati, likaelewa alama za nyakati kwamba akipigwa na huyu kanisa limeanguka, kwa sababu huyu Petro ndiye aliyenenewa na Yesu kwamba juu ya alichokisema ndiyo kanisa litajengwa. Kanisa likasimama kuomba na Petro akachomolewa gerezani. Kosa lililofanyika wakati Petro anakwenda kwenye ile nyumba ambayo kanisa lilikuwa linaomba, mlangoni alikaa mtu ambaye hajui kusoma alama za nyakati, hajui kutambua, hajui kuelewa, hajui rules of engagement, hajui namna nzuri ya kutambua nini kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho. Na nini kilimwangusha? Alikosa akili timamu na utulivu wa kufanya maamuzi. Hakuweza kupambanua. Petro anabisha hodi, anaongea, anagonga mlango, lakini Roda hakuelewa. Akasema hii sauti inafanana na Petro, na akarudi anaenda kuambia inafanana sauti, lakini si yeye. Kosa kubwa, waka miss the mark. Lakini sasa jioni ya leo, kwa sababu Bwana ametufundisha leo kujua nyakati zetu za kujiliwa na utukufu wake, kujua nyakati zetu za kuburudishwa katika anga la utukufu wake. Hebu sasa simama, tuende kuomba juu ya utimamu wa akili zetu na utulivu wa kufanya maamuzi. Twende sasa mbele za Bwana kwa dakika moja tena tu. Yaani weka mikono yako kichwani, ndio kichwa hicho, ndio akili zenyewe, ndio ufahamu wenyewe. Nenda mbele za Bwana sasa. Tuanze kumwambia Bwana, twende mbele za Bwana. Haya, tuanze kuomba juu ya akili timamu na utulivu katika kufanya maamuzi. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuita jioni ya leo, ninakuita mfalme wangu, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Sikie sauti yangu, nimekuja, ninaombea kichwa changu, ninaombea akili, ninaombea ufahamu, ninaombea utulivu wa kufanya maamuzi, ninaombea juu ya maarifa, ninaombea juu ya kupambanua, kutafasiri na kuelewa yale ya rohoni na kunikumbusha juu ya nafasi yangu kama muamini, juu ya wajibu wangu katika kutenda. Haya, twende mbele za Bwana sasa. Nenda mbele za Bwana, anza kuomba juu ya akili, anza kuomba juu ya akili katika jina la Yesu. Anza kuomba juu ya akili, anza kuomba juu ya ufahamu, anza kuomba juu ya utimamu na ufanisi, utulivu wa kufanya maamuzi. Hakuna kukurupuka, hakuna kukurupuka kwenye maisha yako, maisha ya hovyo, hakuna kukurupuka na maagizo yasiyomtii Mungu, hakuna kukurupuka. Haya, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nirejeshe kwenye mstari, nirudishe kwenye mstari, nirudishe kwenye mstari pale nilipochomoka kwa kutokujua, kwa kuwaza vibaya, kwa matendo vibaya. Bwana nirejeshe, nirejeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nirejeshe sasa akili zangu. Yeyote aliyechukua fahamu zangu, aliyechukua ufahamu wangu, Nimetambua niliwaza vibaya, nimetambua niliamua vibaya, lakini jioni ya leo Bwana nisaidie kama kiongozi wa familia, nisaidie kama mtendaji wa familia, nisaidie kama kielelezo. Jioni ya leo nirejeshe, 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 nirejeshe utimamu, utulivu, maarifa, akili kupambanua katika jina la Yesu. Sema tena nirejeshe. Endelea kusema nirejeshe. Endelea kuomba urejesho. Endelea kuomba urejesho katika jina la Yesu. Rakabasakai rena mama bakasalabai rakasike rebe ya haka barayasakai rebo wasakama hase rinama kayele bekasaya ranaba kasiyo lebe hasakai rika memeasa tarabishi osokori yakamaye lememesi kalahaba rasi kemehela asoira hakamaisi shikalabahaisi ebelehesakai enama yakasalahi kezooka rakamia epasakai rekaremise kebo asanai devora hasekea lida bakaranaso remeka zaya lakaya lepakaiso borahami ashakai bahele hasa alaida hasanaya rebekanasa kamayele eranasa koraye karanesa kabai esalaba karaneha asaka leba ekaranasa bora avamiso kor ele bayanda kasai lekarabisu kayana emenesa kiye lekarina habahasa ikalebakaye sekanaye lekaraye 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 asale asakai bahala shila bakase Zalne hafasiya lahana masuke shikalabana hasana hafis elehesi shebahala hakalasa kaye alamiva hasaka shikala hamana swiha she kamara hasai enahasa kabalia hekanati sika lahana ashambahali sahai vis ina mahala hanasiki ako sika ala hapai uso wala hamaha su nika lia bahanle asika nahabarla asahai ikemeva saya ila hadesa kainaro anahaba sakanifi esakale bahala ashika lana habas ina balasika shida bakaba kabala hasiki. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. He whom the Son sets free is free indeed. Hallelujah. Hallelujah. Imekwisha. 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 Mwanzo mpya katika jina la Yesu. Nitasoma nyakati zangu, nitajua alama za nyakati, nitaelewa wajibu wangu, nitaelewa wito wangu, nitaelewa mwisho wa mamlaka yangu, nitaelewa wajibu wangu katika ulimwengu wa roho ambao utaathiri ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kunichomoa kwenye giza, umenichomoa kwenye wimbi, umenichomoa kwenye uvumbi, umenichomoa kwenye matope ya kutojua nafasi yangu, umenichomoa na umenirejesha katika nuru ya utukufu wako. Piga makofi ya shukurani kwa Mungu wako. Piga makofi ya shukurani. Piga makofi ya shukurani. Piga makofi ya shukurani. Piga, mshukuru Bwana. Wala hujachelewa, bado uko hai, ni ishara nzuri. You can make it, you can do it, you can function, you can live, you can do it. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna kujihukumu. Umeokolewa kwa neema ya Mungu na si kwa matendo yako. Mshukuru Bwana wakati unaandaa sadaka yako. Mshukuru Bwana katika utukufu wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumejua kusoma alama za nyakati. Sasa hakuna kitakachotupita, hakuna kitakachotupita, hakuna kitakachotupita. Tutajua wajibu wetu kwamba ni watu tuliowekwa mahali palipobomoka. Umewekwa kusawazisha palipoparuza. Umewekwa kuweka jiwe pale ambapo alikusalia jiwe juu ya jingine. Maombi ambayo Yesu alitabiri juu ya mji wa Yerusalemu, alisema, "Ee Yerusalemu, laiti ungalijua yale yaletayo amani, Lakini yamefichwa machoni pako. Jioni ya leo Bwana amefunua kila kitu, kwa sababu ufahamu wako umetiwa nuru na umeuishwa katika utukufu wake. Kama umeelewa kuingia katika nuru ya utukufu wake, hebu tumshukuru Bwana kwa makofi mengi, na tunakwenda kumwimbia kwa ajili ya sadaka katika utukufu wake. Mshukuru Bwana, piga makofi ya shukurani mengi. Mshukuru Bwana kwa makofi mengi kwa yale yote aliyoyatenda na kwa fadhili zake zote ambazo zinadumu milele na milele, na kwa uaminifu wake ambao ni kizazi hata kizazi. Mshukuru, inua mikono juu ya kichwa chako, alafu piga makofi kuliwa. Wa baba, piga miluzi katika jina la Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu sana. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Tumshukuru Mungu kwa makofi kwa yale ambayo ametenda. Juma umeionaje? Vibrant, eh? Nenda ukabadilike. Ikipita kitu unasoma alama, ujue wakati wa kujiliwa kwako. Umejifunza kitu gani? Yes, jue nafasi ya kujiliwa kwako. Bwana atubariki sana, na tunapoondoka sasa nikaribishe Pastor Kevi atakuja ku wind up na kututamkia neno la baraka kama washirika tuweze kupokea, ili Mungu atulinde njiani na kila tunapopita tukapite kwa salama. Leo utafanya kitu cha tofauti. Wakati anakuja simama juu, na akiwa anaomba simama hivyo hivyo, ili wote tupokee.
Naomba ufunike macho yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako na mtumishi wako uliweza kumtumia kwa mafuta mabichi kwa ajili ya kuonyesha watoto wako chakula kilicho na baraka zako na neema yako na ufunuo mpya. Baba, neno hili likapate kuwa na muhuri kwenye mioyo yao, kwenye hatua zao, kwenye ukuaji wao, wakutegemee wewe, wakakuangalie wewe kwenye kila wanachofanya, ufunuo wako. Baba, natamka baraka kwa kila mmoja, natamka amani kwa kila mmoja, natamka tifu kwenye ibada hii. Baba, ninaomba kuanzia baba, kuanzia mtoto mpaka kijana, ninatamka kwa mamlaka yako takatifu, neema yako na ufunuo mpya na ufufuo mpya ukakae ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Ongeza makofi kwa ajili ya mwalimu wetu. Hebu fanya kama unampigia Mungu makofi kwa ajili ya chakula ilichokula. Mungu akubariki sana. Amen. Siku ya Jumapili tutaendelea na ibada na kuomba, njoo na jirani, mshuhudie jirani yako. Amen. Kama kuna mgonjwa mlete, Mungu atakayeshughulika naye kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.